Kwa sasa tunaweza kusema imefikia kama mwaka mmoja hivi tangia mrembo TUERNY aweze kujiunga kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa TUERNY ameshatoa nyimbo kadhaa na watu wamethibitisha kwamba yawezekana na uwezo wa kufanya muziki na wamemkaribisha kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa kama vile TUERNY hivi majigambo yameanza kuwa mengi. Guess what? Leo kupitia kwenye Insta story yake ameandika caption moja hivi ambayo inasomeka kama hivi ninavyoenda kusomea na unaiona kwenye screen yako hapo. Ameandika, uwezo wangu wa kuandika and melody ni mkubwa sana upande wa wasanii wa kike. Yaani ni wasanii wachache wa kike wana uwezo wa kuandika hapa Bongo sada. Kaeka ni kama anasikitika kwamba ni wasanii wachache sana wa Bongo Flava wa kike wanaweza wakaandika kushindana na yeye, yeye anaweza kuandika zaidi ya mtu yeyote. Lakini ameendelea kusema kwamba sasa kesho natoa ngoma yangu ya Bongo Flava ambayo itathibitisha hivyo na kuziba vidomo vyao, afu anacheka. Chini ameandika hashtag unshackled. Sasa TUERNY ni kama vile anajigamba kwamba yeye ndo msanii wa kike ambaye ana uwezo wa kuandika sana, lakini pia melodi yake ni kali kuliko wasichana wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Na kuachia wewe shabiki, kama umesikiliza kazi ya TUERNY yoyote, mthibitisha hilo hapo kwamba huyu mwanamke ndiye ambaye ana uwezo wa kuandika kuliko msichana yoyote Tanzania. Alafu kama unabishana na hili pia uje na point yako kwamba unadhani mwanamke gani kwa Tanzania ana uwezo ama anatakiwa kuchukua hiyo nafasi ya kwamba ni mwandishi bora. Though kuna wengi wanaandikiwa nyimbo, lakini kwa kuona tu mtazamo wako, melody ambazo anapita nazo mtu hata kama ameandikiwa kwa upande wa kike, unadhani nani anatisha zaidi? Ndosha comment yako. Mimi ni Lee CK. Thank you for your time, thank you for watching. Huyu alikuwa TUERNY.